The Mo Ibrahim Prize ni tuzo zinazoratibiwa na mfuko wa kijamii ujulikanao kama Mo Ibrahim Foundation. Ulianzishwa mwaka 2006 na tuzo zikaanza rasmi kutolewa mwaka 2007. Tuzo hizi hutunukiwa viongozi wakuu wastaafu wa nchi za Kiafrika waliomaliza muda wao yapata miaka mitatu nyuma, kwa kuzingatia utawala bora ulioingia madarakani kidemokrasia, uongozi unaotii haki na sheria, uongozi unaofanya kazi kwa ajili ya tija ya watu na utu, pia kwa kuzingatia mchango wa kiongozi katika kupelekea amani na maendeleo ya nchi husika na bara kwa ujumla. Mshindi wa tuzo hii hutunukiwa dola za Kimarekani milioni 5 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 11 milioni 600. Lakini pia mshindi ataendelea kulipwa dola za Kimarekani 200,000 ambazo sawa na shilingi za Kitanzania milioni 464 kila mwaka hadi mwisho wa uhai wake. Tuzo hizi zinaaminika ndiyo tuzo kubwa zaidi, ikiipiku tuzo ya amani ya Nobel ijulikanayo kama Nobel Peace Prize kwa dola za Kimarekani milioni 1,300,000. Tuzo hizi katika kuanzishwa kwake zilipewa chapuo na rais wa zamani wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela, rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton na katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa hayati Kofi Annan. Tuzo za Mo Ibrahim mara ya kwanza ilitolewa mnamo mwaka 2007 ambapo hayati Nelson Mandela alitunukiwa tuzo ya heshima na kiongozi bora ikaenda kwa Joaquim Chissano wa Mozambiki ama Msumbiji. Kilichompa nafasi zaidi ni kazi aliyoifanya nchini mwake Msumbiji katika kutatua mgogoro wa kisiasa na kuhakikisha amani na utawala wa kidemokrasia ukitamalaki nchini humo. Mwaka 2008 akatunukiwa Festus Mogae wa Botswana tuzo iliyolenga zaidi juu ya mchango wake kipindi cha utawala wake katika kuhakikisha wanapambana na kudhibiti wimbi la maambukizi ya virusi vya ukimwi vilivyokuwa vikihatarisha hatma ya watu na taifa la Botswana. Mwaka 2009 na 2010 ukapita patupu pasi na kupata kiongozi mwenye vigezo hivyo. Hadi mwaka 2011 kiongozi wa zamani wa Cape Verde Pedro Pires akatunukiwa tuzo hii katika mchango wake wa kuibadilisha nchi hiyo na kuwa nchi ya demokrasia ya kweli na utulivu nchini humo, hali iliyopelekea ustawi na mafanikio ya taifa na watu wa kisiwa hicho. Mwaka 2012 na 2013 pia ulipita patupu, hali iliyopelekea mwenyekiti wa tuzo hiyo ambaye ni katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Dr. Salim Ahmed Salim kusema kuwa ingawa uchumi wa Afrika kwa wakati huo ulionekana kupaa sana, ila kigezo hiko hakiwezi kuwa sababu ya kiongozi kupata tuzo hiyo ikiwa kuna ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu na misingi ya utawala bora. Mwaka 2014 Hifikepunye Pohamba, kiongozi wa zamani wa Namibia, akatunukiwa tuzo hiyo kutokana na matokeo ya muongo mmoja katika uongozi kushuhudiwa kupaa kwa heshima ya taifa lake la Namibia katika taswira ya kiulimwengu kutokana na utawala bora wenye kutii haki na katiba ya nchi, sambamba na kukuza uhuru wa vyombo vya habari na uzingatiaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Miaka mitatu ikapita bila tuzo hadi mwaka 2017 mwanamama aliyekuwa rais wa Liberia Bi Ellen Johnson Sirleaf akatunukiwa tuzo hiyo kutokana na kupitia changamoto kubwa na mgogoro wa kisiasa nchini humo kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu dhidi ya mwanasoka wa zamani na mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or mwaka 1995 George Weah. Lakini mwanamama huyu alishuhudiwa akiweka mbele kipaumbele cha amani ya nchi na kuruhusu mazungumzo ya amani yaliyotafsiri ukomavu wa demokrasia kwa mwanamama huyu. Mwenyekiti wa tuzo hizi kwa sasa ni Festus Gontebanye Mogae ambaye alikuwa mshindi wa tuzo hii mwaka 2008 na pia ni rais wa tatu wa Botswana kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2008. Kabla ya hapo mwenyekiti alikuwa ni Mtanzania Dr. Salim Ahmed Salim. Tuzo za Mo Ibrahim zinapewa nguvu na mfanyabiashara bilionea mwenye uraia wa nchi ya Sudan na Uingereza Mohamed Ibrahim maarufu Mo Ibrahim aliyezaliwa tarehe 8 ya mwezi Mei mwaka 1946. Amefanya kazi na makampuni kadhaa ya mawasiliano kabla ya kuanzisha kampuni yake iliyotambulika kama Celtel ambayo baadaye aliiuza kwa thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 24, ikiwa ni zaidi ya watumiaji milioni 14 katika nchi mbalimbali barani Afrika.